بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah, katawfiki ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala chiwa chimalize sala yetu ya jamaa katika msikiti wa Sheikh Aweso. Alhamdulillah, ni neema ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nkuru chimaliza na kuwa ni masiku ya jima, na alhamdulillah ni neema ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nkuru. Insha Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam adie masiku ya jima na siku ya jima taku chitu chisura soma kama kumsalila Mtume sallallahu alaihi wasallam kawingi. Insha Allah leo tutakulangala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakize niniyo kitu mnangala Mtume sallallahu alaihi wasallam chimsalila takpata fadla gani, chimaliza tutakulangala tutakhadirai kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam jirani katika janna. Ingilowa janna, lakini janna ziko daraja nyingi, na iko janna ya daraja ya jiru yawe tako jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutakizangala asbabu insha Allah ziko nyingi wanaziona hadiro, tutakispitira asbabu ikumi kusababishowe jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama insha Allah taala. Na maadamu na kuisho na kumera zitu hizi nzine yakana na kumera radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala, upata radhi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, upata janna ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, na tahadhara na ghadhabu za Mujitu subhanahu wa ta'ala, chiwawe epushire na ghadhabu za Mujitu subhanahu wa ta'ala, takeepuka na mulo wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kila mtu na kuisho ingira katika hizi, ama takpata radhi za Mujitu ama takosa radhi za Mujitu. Pata radhi za Mujitu takenda katika janna, shtoa radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala takpata ghadhabu za Mujitu takenda katika mulo, wal iyadhu billah. Kinamnomba Mujitu subhanahu wa ta'ala kinakumbushana namna yawe takuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jannatul firdaus al-a'la insha Allah. Sasa shikumangano katika nyumba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, Mujitu nashikumanganya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil firdaus al-a'la insha Allah. Dua sura ya muntu kulomba zitu hizi zinne adile muntu ulombo janna munti mara tatu janna humlomba Mujitu moja na kulomba ndetera mutoyo na muntu ingilo maghanika Mujitu na mulo mara tatu munti adile mulo hada moja usimtire katika dua sura ikubarata kihaba hizi zinne Allahumma inni as'aluka ridaka wal jannata wa a'udhu bisakhatika wan nar. Allahumma inni as'aluka ridaka wal jannata wa a'udhu bika min sakhatika wan nar. A'udhu bika min sakhatika wan nar. Moja na kingira kako maghani na kulomba radhiyo. Ndio nakabilo mbele tasawe kulomba janna, lomba radhi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Pata radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala, janna huya. Chimaliza romba tasawe kulomba kwawe kiza kingira mulo romba Mujitu mbele na kuhafidha na ghadabuze. Hiyo dua sahali, Allahumma inni as'aluka ridaka aljannata wa a'udhu bika min sakhatika wan nar. Ni kila muntu chiromba mara tatu fijiri, chiromba mara tatu masku janna na khambira kulomba Mujitu moja na kulomba ndetera kutoyo na mulo da moja madamu mwingiro maghani kako moja na kulomba simtire ina kulomba wewe dua ni janna na mulo. Isa inshallah chiresela duniani ka wakati kihaba kumaabudira Mujitu subhanahu wa ta'ala na chimaabudira yawe na kabilo takhpatani nakhpata radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala na janna.
Iyo mudawe takendo takiziono raha hizo zote kila chitu takambiloa iyi ni kuwawe inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyam alkhaliya. Jani istirhani patani zote na izi ni jeza yani mfanyizo siku zani walikuwa huko duniani fil ayyam alkhaliya. Isa takuraha katika dunia fanya ibada zote zawe takfanyo itakupeleka jannani na ntakuraha katika hiyo janna kwa wewe uko jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wawe pete na shipendo cha Mungu subhanahu wa ta'ala mpero daraja iru mpero inshallah sitakizidhukura zitu ikumi ni sahali mtu kisfanya kupata kwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mbele tasasi kenda kuwasitina kudhukura hizo inshallah taala mbele chimiwe haki ya Mtume kitu ninio na haki nasi Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo katika hadithi yake adile muntu takintendo mema mlipeni jeza chinayo jeza siasa khudru mlipa Mtume sallallahu alaihi wasallam tachinayo, lakini nakamiloa ziko zintu katika haki zake shfanya takuwa dadharetewe wawe na kutomola haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam moi katika haki ya kanda ni kuwawe kumamina al-imanu sadiq bihi sallallahu alaihi wasallam, wawe kumamina kakhalbini kako waye yaye reseronda haki mpende ama sipende. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا. بين رسولك يوتيوب سمعنا شكسيزي مجيشنا متمينك كفرمو وأطعنا اشتعي بس. الحمد لله نعمة مجيد سبحانه وتعالى واي بيش فنجزي إسلام شمالي مtume sallallahu alaihi wasallam tashkumona Mujitu subhanahu wa ta'ala tashkumona wako watu wajaalila meno Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako watu leo ni hayi humono Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako wengine wale makorofi wa meno Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mitumbo ya ngamira mtawanyishitani kake sallallahu alaihi wasallam. Wako wamoyo wamdirkilo Mtume wambishiro mpanga mpaka wamvunzile mino Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako wamoyo wamdirkililo Mtume sallallahu alaihi wasallam wampishile kama jiwe kama mtu aliasuku kumtawanya mazi mchitani mpaka miluni sallallahu alaihi wasallam. Iyo yote nini yo kuchiletea dini wampele makureishi wamwambile ewe Muhammad tiwawe ile na jawabu hii dini hii tiwawe na kusula pesa chaambile ni kamu tinakupalata jawabu hizi chiwawe nanko nakufanya kakhsawe nakusulamuke talla wawe nakusulo sitakupa na chiwawe nakusula wawe nakufanywa mkuru ndowe wa mkuru witu sitakupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile zote sina haja nazo mi ile kuwaye na kuokola watu ha kuwaona kuabudira misalamu kenda kumabudira Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, kuwaye kuokola watu kwa wanatendo muloni kuwadirka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaonyesha dira ya haki inakuwa peleko jannani. Alhamdulillah, kila mara kumbuka kumshukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kutumililo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabiloa mrashe huyu ndila yaye pisiro rasha mpaka itakupeleka jannani. Sila ngale kapa wala kapa uko shetani uko ziko nafsi ziko dunia ziko ghururi, we mrashe huyu tu mrashe mpaka takenda jannani. Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waonyesheze kwao mrashize hayyan Mtume uko hayi wa walikunaye kila ndila mpaka mujitu adi radiyallahu anhum wa radu anhu, mujitu ali radhi hasaye kufa. Sidina Abubakari pela cheti chake bila Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Sa'd fil janna wa Sa'id fil janna wa Talha fil janna na wengine wote Abdurrahman ibn Auf fil janna, awaji kumi min almubashirin bil janna. Hawakufa manzine nanko pela jisio kwa garantia Wanakenda Jannani. Sayyidina Umari, Sayyidina Abubakari adile mi ishtira itekea saatia muhimu Jannani moyo chinume tasa singira takhtia kwa misende katomoloa. Subhanallah, kale sawa chimtio mujitu. Sayyidina Umar adile chipikual kele kuwaye mujitu tize Qur'ani wote watu kwa Jannani moto na mtio muloni hata takhtia kwa ndimi, takhtia kwayo ndimi tafikira ni Firauni, Abul Jahali, jisawa chimtio mujitu subhanahu wa ta'ala. Nayo ka hiyo kadaraja hiyo wampete kumpenda suhbatu rasulillah nao mujitu subhanahu wa ta'ala hadiri wawele radhi, wawelele radhi mujitu subhanahu wa ta'ala. Wayut'imuna at'ama nasifu Sidina Ali na mkewe ala hubbihi wafunzile komeironi chakuja habumonayo wanasula futurila ile miskini bishe mlango ni masakini rehma sina yakuja washtara chimpa chimaliza wafunzile jisio kazi jintu mape ikomele tena magharibi tena futuroa chio chijana cha yatima mimi yatima sina chintu ya mikuja rehmani na mipani chakuja washtara nanko chimpa chimaliza nanko siku tatu tena chibiga mnango mingine mini asir shishi na karkazi takhafareta sina ndira rehma hakuja ndirka washtara chakuja hicho wachimpa mujitu subhanahu wa ta'ala chiwabashir la janna katika suratul insan adile wayut'imuna at'ama ala hubbihi kao kumpenda mujitu subhanahu wa ta'ala ama kipenda hicho tanao hali wanaktajo miskina sikana penani maskini wa yatima siku nyingine penani yatima wa asira siku nyingine penani huyo khafarata zitani tena akhiri ninio inma nut'imukum liwajhi llah china kilisha zote china kumera radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala la nuridu minkum jazaan wala shukura haspendi jaza kesho kenawe kulisha ama kesho kenawe kuawe na kunijera kushukura la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira siku hiyo ya kiyama usus takubadiliko maadamu hofu zele ukufakete kurba na shida iwe ile sela hapo mujitu subhanahu wa ta'ala hapo manzina pele chetu fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm mujitu wa ukere na sharri siku hiyo walaqahum nadratan wa surura mujitu apele furaha kuwala siku kama hiyo wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allahu akbar. Au wafanyize kazi hapa hapa mbele kuonai chiwawe na kisoma Qur'ani hiyo ni kisayo ya dishila wajazahum bima sabaru jannatan wa harira na kulinda kwa hiyo ruhu na kukuketo na kulindo manzina ya fungulozo nyumba nzima iko tayari ni sahari tunawe Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ya dire muntu takhsalo baada ya sala takhsomu ayatul kursi hadire takuna mrebo yake na jannani ni mauti tumsimamililo spara iko kati ni mauti tu kidadarateni zitu za bahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ilo chiletelele dini. Alhamdulillah mbele kumshukuru mujitu wasi ishikomele na kirashize wakuwa moyo mvunanzile wamo mbibile wamo mtanzile wamo mkhizize si alhamdulillah chilile chipete yo tayari kwa wazere witu na wazere wao na wazere wao awaje wazere wao waliko makafiri watu wachaabudira misalamu mujituka muzi waliko hapo 360 la Kaaba wantu yo Kaaba hii inaosharafuna kila kitu washfanya tawafu kana tupu makafiri hao khamri wachizowera zina ilu ya zina wasakha mtu jimtala mkeo ya akhi wake ni mufete mpawako nibadilane na wake wachenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam ka wakati khadara badilile ka tawfiki ya mujitu subhanahu wa ta'ala waliko taabudira masalamu wawela na maabudira mujitu subhanahu wa ta'ala mijitu ayo yote safishiza masahaba vunanzila watiranzila wa ublela lakini nayo duniani fi mashariki al-ardi wa magharibiha dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala ikomele nasi mshukuru mujitu ishkomele halisi ni waislamu zazilawe ni Islamu tukulomba mujitu uko moi mpaka miaka 80 90 na akufa isa mina kukodo nawe uko mtu ruhu na mkuko ni kafiri ama amini mujitu ama amini Mtume sallallahu alaihi wasallam Oyo moi kamoi na kenda adhabuni. Lakini alhamdulillah wena nuru ya la ilaha illa Allah, na moi sababu nkuru ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya aya kupita shida hizo zote, leo ndio yapetu amani wawe na maabudila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mujitu subhanahu wa ta'ala di faaminu billahi wa rasulihi, yakandwa ni kumamina Mujitu subhanahu wa ta'ala na mtumewe an-nabiy al-ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu, mrasheni Mtume sallallahu alaihi wasallam la'allakum tahtadun, hakika takuliwana mtimrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haki ya pili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tawqiruhu sallallahu alaihi wasallam, kumheshima kumdarajisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna ya Mtume kidarajisha, chiwawe bila kitu fulani si ni sunna tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kala watu sao darao hadire muntu karka munti takhsallu rakaa 10 katika hadithi moja ya pili hadire 12 za sunna takhsalo bana Allahu lahu baitan fil janna, mujitu madikila wakila numba jannani ni kama rakaa mbili kabla ya fijiri, rakaa mbili kabla ya shpindi ni nne, rakaa mbili baada ya maghribi, baada ya shpindi ni sita, rakaa mbili baada ya maghribi ni nane, rakaa mbili baada ya isha ni 10 kamili, ama ni 12. Hadithi nyingine ya diro hizo za kabla dhuhuri ni nne, kabla dhuhuri ni nne, mbili kabla ya fijiri, nne kabla ya dhuhuri ni sita, na mbili baada ya dhuhuri ni nane, na mbili baada ya maghribi ni 10, na mbili baada ya ishai. Bana Allahu lahu baitan fil janna, mujitu takuwa kila numba katika janna. Na alhamdulillah, na kumpenda na kumheshima Mtume hayyan wa mayitan, yewe niko hai na ye filo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawe nampenda na mheshima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta'dhimuhu sallallahu alaihi wasallam, kumkuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimona mtu namkafila amona mfanya lazima inokhondre mazi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kikuza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sharia ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilionayo kikuza na kipenda. Hiyo ni katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haki yane ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahabbatuhu, kumpenda kikalbini kama tena kumpenda masharti Mujitu adile, kumpenda kolko mamo, kolko wao, kolko wanao, kolko numbazo, kolko kila kitu, kumpenda Mujitu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala, an-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim, ni aula zaidi kumpisaye mbele kolko nafsi sallallahu alaihi wasallam. Nako chisula nako kupendoa na Mujitu subhanahu wa ta'ala ishikamanishiza na kumpenda na kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Rashanimi hii ndio ndira hii rashani Mujitu subhanahu wa ta'ala takimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika haki ya tano ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kathratu salati alayhi, kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi, hasa masiku ya juma, hasa muti wa juma, hasa kila siku, kila muti wawe msalila Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mbele ba hiyo ni Mujitu subhanahu wa ta'ala ndilo ndimi msalilo mbele na sala inazitu so sawa hadi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, mbele ya Mujitu chimaliza malaika ya ayyuhalladhina amanu, nani mamino Mujitu sallu alayhi namurila msalileni Mtume sallallahu alayhi wasallam wasallimu taslima. Isa moi katika sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam chimpendo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio suluhu sali za Mtume na angala faida za sali za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire sahaba huyu ni ile Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah, nimwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam inni ukthiru salata alayka, mihufanya wingi wa kusalila ya Rasul Allah, mikusalila nyingi kusalilo, fakam aj'alu laka min salati, Khusalli khadarai ya Rasulullah, mi khusalli ningi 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 khusalli lo. Isa mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam khusalile ni khadarai khusalile. Faqala ma shi'ta. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamlazimishi mtu wala fanyiliza nzito wala muti nusu munti wala masaa mawili kamunti, la, ambile ma shi'ta yawe nafsulo msalila. Qala qultu rubu, robo ya wakati wa munti chibiga mahalane mahala mokwawe takhshika kusalilawe tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun laka, chiwawe zidishize ni khairi tukakako. Qultu an-nisfu, basi ya Rasulullah nusu ya wakati wa mitakuwa nakusalilawe nakusalilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun laka, chiwawe nusu ya munti namsalla Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam nachizida ni khairi kakako. Chimaliza inenzere na mambila qala qultu fathuluthaini, chibiga munti mahala tatu mahala mbili chiwame nakusalilawe mahala moi tu shisho zitu zingine. Qala ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun laka, na kuonyesha Mtume nachizida nango ni khairi tu kakako. Sahaba huyu mambile qultu aj'alu laka salati kulliha, sala yaka mimuntiwa mzima wetakusalilawe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile qala idhan tukfa hammak, mujitu murugu wako wote takhololela fanya jisio, wa yughfaru laka dhanbak, mujitu subhanahu wa ta'ala dhambizo takughafirina takumsalila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa hii sura tarafu ya msalilo Mtume sallallahu alaihi wasallam chitomele tajirudie muke moi walikumvilile mvilile shekhi mambile Mtume maana endra mendrele shekhi mambile mame hakhadiri na kubila mudai chio mambile mame nayoni wala sio zamani za masahaba wala Mtume muke oyo uko hai yuzi tu karibu ila zio Misra jabu hii yuzi tu o shekhi uko hai na kufungua kisa hii mambile mame nayoniwe mambile mini maridhi iko na maradhi gani? Mambile leo tatu sinamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi fanyizeni leo siku tatu harirto zinashmenyo hizi ene mimi sinamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu na hile shekhi mambie mame wewe kumuona kila muti, mambie hata siku moja habakhati Mtume sallallahu alaihi wasallam kunilila hata siku moja aderero siku tatu hizi zinashmenyo sisi fanyizeni kwa Mtume amoshikile stana ambo jawabu ya mkubililowe shekhi kimambira maridhi mkulu ndimi nasulakh tabibo baba ndimi naambira we petei daraja hiyo yawe kila mtume sallallahu alaihi wasallam kila mtu we kuziara tawe mambire mi sirri ni kuami saa zote msalla Mtume sallallahu alaihi wasallam maliza kuonesha khadara maliza jawabu za mimi mkakasaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam humsalla Mtume hadire naye Habibur Rahmani sallallahu alaihi wasallam hata siku moja habakhati kuya kumziarata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye menewe humililo humziarato. Isa katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ya sita ni kumtia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sharia ya ile sio hii fanyani ni halali, rashani ni kurasha, hii ni haramu sifanyeni, latani ni kulata, kumtia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire mujitu subhanahu wa ta'ala, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, ashkumtuma Mtume illa nati'uwa ka idhni ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza hizo ni moi katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpenda, kumheshima, kumkuza, kumtia, kumsalila, hizo ni haki wawe fanyize haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isachilawe katika sababu ikumi sitakufanyowe kuwa jirani na Mtume sallallahu alayhi wasallam, itakhondolowe daraja nkuru katika janna. Mudawe na kumalizwa adhana wadoni. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد صلى الله عليه وسلم الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة، درجة Ilu kabisa pe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atakunromeromi nami tamela shafii siku ya kiyama. Isa daraja al-aliyah ar-rafi'a, daraja maana hakuba baada hapo. Isa we hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam kakanaye sisi hadithi sitakizibayino yemeneyo hadire muntu naye takfanyo zintu izi takwa jirani na siku ya kiyama. Chirangale chidadharate chiwawe ufanya alhamdulillah dadharata umri ni chihabatu chiwawe ufanye anzareo insha Allah taala mujitu nashpa tawfiki kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Daraja ama sababu ya kandra kabisa kwa wewe nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kandra ni kumpenda ka kalbio nzima kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moi katika sahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam milile ya Rasulullah kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim, na kwa dai mtu nampenda mtu lakini mfano sio daraja kama zake. We mathali nampenda Sheikh Aweso, we mathali nampenda Saidina Abubakari, wewe mathali nampenda Saidina Ali, sio daraja kama zao ka ilmu we ama ka taqwa ama ka kazi ya wafanyizo katika dini. Isa una maambila ya Rasulullah, nakuona iwe muntu nampenda muntu zaidi, lakini takoma daraja kama yake. Takwai maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile almar'u ma'a man ahabba, siku ya kiyama kila moyo itafufulowa na waye chimpendo. Wechiwawe chimpenda Sheikh Aweso tafufulowa naye, chiwawe chimpenda Saidina Abubakari tafufulowa naye, chiwawe chimpenda Mtume tafufulowa naye, chiwawe chimpenda wawe na mpendo Messi, Ronaldo, majini, wawe na mpendo tafufulowa naye siku ya kiyama. Nangala kalbini kako miezeze nani nampenda nani siku ya kiyama ndio nakamiloa. Wapendeni watu wema, watu wa sura, penda masahaba, pende Mtume sallallahu alaihi wasallam, jisawe mpaka kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moi si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, moi katika sababu zitakufanya kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwawe na mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni sababu yawe kuwawe na kufufuloa kuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya pili hiyo mbele moi sasa hiyo hiyo ya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moi Mtume sallallahu alaihi wasallam yena khtumu khutba yisi Sayyidina Anas radhiyallahu anhu wardah fungulo hadithi hii hadi anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, milile muzize Mtume sallallahu alaihi wasallam, mata saa, ndo ya Rasulullah, qiyama ni lini? Ni wakama durini Arabi ile khutba ina kinenda mambile ya Rasulullah ndo qiyama ni lini? Simeme tu khutba ina kinenda jisi kama ajima mtu tusimama na khuzani hiyo qiyama ni lini hiyo? Mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam chimjiba, wa madha a'dadta laha, we tarbashirizeni hiyo qiyama sio siku ya sahari, ni siku shadidi, mbele iko kabri na minzaze, chimalize iko fufuranoa, chimalize iko simama mbele za mujitu, iko mulo mbele iko karibuyo, chimaliza ayo iwa iko madha a'dadta laha. Na hii swali hii kila mara nayo zaruyo mi nami ndarbishirizeni kena nazo kwa mujitu tukireni wako watu maswa mawali awe nakkaso mujitu kwa mezo daraja wachimsalla mtume mara 10,000. 10,000 ni sahali na kamilowa moi katika mashekhi wetu masku ya jima na siku ya jima laki chimsalla mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye mape mililo na ushinda mambile salle mtume hata hapo moi mara 30,000 tukamutu hata hapo moi tukakao maana ni kama nakudarawa tu hata mara 30,000 hawa watu wawe na kasoa pa mahala mawali malastiko na daraja kama mujitu wa komero waliko limilao saa zote linamdhukura mujitu subhanahu wa ta'ala. Moi katika mawali pela ye waliza unga moi nzee fanyize mandra na kuja huyo yake fanyize mataza nere kaimahima kina amila kasani hadire ina sulo wakati tafuna kubashiza wakati wa mimdhukura mujitu iba mimba ni minza tujieta itakuyera tu itakumamala hadiyo mandra mizali lako inafuna tafunoa Inakubashiza wakati kamu qul wallahu kamu itakusoma msalla mtume kamu lele lata maandra kila chintu muntu takata jibarzani tashika koda malize simu takigira hapa malize takigira WhatsApp malize takigira Facebook wenzio wakati wao wajiustamina jisio we wako na kuubla takhambilani mbona nduwa Ramadhani huonoi munti ije na kila kitu ami hurara munti hurara na kubla wakati habu moyo mambakukewa la kuja tu mudakharibu futuru na ondora nina kutasha mujitu na haja na ndara amana oni Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire wako watu watakuyo somo yao hawapati chitu illa al-ju' wal 'atash hadire atapata ndara na oni tu mujitu hapa sana haja yo isa watu kama awaya wawe na kaso Ayatul Kursi tusoma 10,000 wachisomo shekhi witu chisomesho moyo katika mashekhi hadire nanzize kila muti kumsalla mtume mara 1000 nanzize jima kwa msalla mara 3000 mbene umri unakenda basi umri nakenda bidunia safari karibu mfanyize kila muti 10,000 masku ya jima na muti laki. Allahu akbar. Hawa ni watu tawashfanya kwa na zubatilia ambao wanaoije limi ni ilo tu soko alutila na zulimi mbili ama tatu ni limi ilo moyo tu lakini iwile thamani ya wakati chile telo futuru ikaleta jisi chonda khadarak hata moi itakunragisha katika uradi wa karibu na soko meza linda hapo moyo wekani tu khadara mitakuja yake. Subhanallah. Hawa ndio wale kwa kaso leo takaso shakhawe so leo takaso fulani Sheikh Abdul Qadir takaso fulani Sheikh fulani wali fulani wamimile mujitu wampenzele mujitu wampele wakati wao mujitu ndio ambiwa la inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun hata wana huzuni wala ije. Isa nakaambia sahaba huyu mambile mtume muzize wenda kunuzami kiyama we darbatilileni tukileni we alhamdulillah ukomoa shile misikiti ukomoa shile madrasa ukomoa fanyishe tukile chitu na kendo nacho ujina de watazawadu fa inna khayra zadi taqwa tukurani zawadi tukurani ndani nazo safari ni ndre miaka kama mara 10,000 20,000 50,000 kutoka katika kabri tasa kiyama Chirangala Adamu tu wawaitu mpaka leo ni miaka kama Chirangala mtume Musa tu ni miaka kama karibu na kwa miaka 3000. Chimnangala mtume wetu sallallahu alaihi wasallam miaka 1400 wa kama tukile kiwale tukile zawadi hapo kabri hiyo ni rawdatun min riyadil janna tasfikir le miaka ha khabardari na kistere hawe lakini kiwawe ingine na kuharikoa chimara na kwa kabilo hii ni porsamento tu adhabu iko huko hizo jido. Subhanallah, hiyo ndiyo hatari hiyo nayo si husulua kuwawe na kuza jisa mtume madha a'dadta laha hiyo kiyama hii ama akhira hii darbatilile niwe nawe ndua jisa huyo mujitu mtume muzizo sallallahu alaihi wasallam nawe swali hii tara ya mtume peleke kako mimi nami darbatilile ni miaka 50 nimo miaka 60 miaka 70 moi katika mashekhi jisi ikaleta na kujoa muzize mutu mambile umu miaka akamwe mambile nimo miaka 60 mambile kila muti manto huleta madhambi mashikio madhambi milu madhambi limi madhambi zote mambile kwa mujitu zote kusamehere kila muti na kusababisha chimoi tu na kusabata chimoto na kambila zote mimi nakusamehe kila muti cha dhambi chimoto sabata muda miaka 60 madhambi kama huyo kapapo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sikusala mambie basi iliilewe kwa mimba mujitu na kake takuruda darbeshiri zeni tukile katika safari tukile niwe zote khabiri muti kienda midhambi alfu michi moto na kushiko zingine zote kusamehere takadire inna lillahi miaka 60 kila muti jimoi maka ni 360 miaka 10 ni kama ni 3600 miaka 50 habai ni 30,000 upungura chini midhambi 30,000 ayo moja. Subhanallah. Isa lakini wala taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nayo nguvuze madhambi yote kwa aina kusameha. Suali kama hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam muzizo.
Huyu naye jisaye forti mambie la shay'a ya Rasulullah, mimi sikudarbata chindu ba haye mazani ni tena illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, lakini hakika nayo ni kwa kumpenda mtume na mujitu, umpenda mtume na mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala anta ma'a man ahbabta, siku ya kiyama takuwa na wawe chimpendo chiwawe ni zali lako, chiwawe mazali lako umpenda mtume. Wewe sasa chiwawe na siri saraka shukuru zali lako nampenda mtume, chiwawe na khudha wanafakhi zali lako nampenda mtume, chiwawe na kuja dhulmu za mayana yatima nampenda mtume, matoyo chiwawe na ketume katika ndira mbovu nampenda mtume, awe chata nampenda ye kataki hizo amali na kizona so chintu ba hizo za amali yaye nafanyo mato oyo hata mobile itakualiko, taikwaliko TV, taikwaliko gari, taikwaliko iyi, taikwaliko tara, taikwaliko internet, mtu kafanya maasi yote hizo za amali zao wachiziona so chintu ba hadire bila shimi ya Rasulullah so ni chintu ba. Na huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile anta ma'a man ahbabta, takuwa na wawe chipendo. Sahaba huyu na kile tu hadithi hii Sayyidina Anas furahile hadithi, fama farihna bi shay'in farhana biqawli an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anta ma'a man ahbabta. Taku chitu ishfurahishi zosi zaidi kama Mtume sallallahu alayhi wasallam kauli hii yaye hadiro anta ma'a man ahbabta, siku ya kiyama takuwa na wawe kimpendo. Sayyidina Anas nakuhadani nakuhada fa ana uhibbu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mi humpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam nasi kimpenda yule ahbabu fillah. Wa uhibbu Aba Bakrin, hadire humpenda Sayyidina Abu Bakari, wa Umara humpenda Sayyidina Umari, wa arju an akuna ma'ahum bihubbi iyyahum, mina ikhtaraja kwa mitakuwa nao kakuwapenda chimpenda ni kwa vile kurasha mila zao waishi zei jisarero takuona wana mtu fulani mpendo nakhtinda jege jisina itakhtinda na kuvara nguo jisina itakivara na kinenda jisina itakinenda uvara nguo fulani naye skarpa fulani naye itakizura oyo nampenda nawe chiwawe nampenda Sayyidina Abubakari, nampenda Sayyidina Umari, nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niyo ithbatio na kuonyesha hai wechada nampenda Mtume chuzoa humsalila marakamu misimsalili ba hayo ndo huyo akashukuru misikitini, wallahi sidirki Qur'ani nayo so hata ivumbi panzo rubani iko we bas mahaba kakana tayakingira qalbini ha innal muhibba liman yuhibbu muti'u, muntu aina mpendo muntu mutia moyo aliko majnunu Leila chibiloa chimpenda Leila chimpendo chimpenda isa na kinenda inakhsalwa ndilani watu wingi yo sala ya Idi isa naye na mmera olela oyo na mmera na mmera na mmera anampata mara pete habari kwa yeye hukana mahala fulani anakutambura isa tena mara chimwana oyo mbao lela oyo chena ndiye chimrashamba huyu takumpeleka kalela mala nasulo chimrasha kachinume chimrasha kachinume chimrasha kachinume mpaka enzere kwa benu bali isa mudai na kendo lakini pisile mbele ya asara ya watu jisi mpaka enzere mudai malizo haja na kuruda watu hapa maliza sala kila chindu chini ya chimilila chimambia mbona fanyizeni pisile mbele ya asara la ilaha illa Allah mambire mi jisami na mpendolela hata khiniona kama ni niko sikiniona banani kawa zalla kinu na mpenda mujitu sikani mbone bani mbeni mbele yenu kwa mimi napita karibu yenu miskin wona mimi napenda maadamu tu nikawa nani nampenda kakanda mujitu nini matoyo kakasara peka kapa na kapa pele ngala tina ngala tatengo mema mchike mujitu mahaba ya mujitu we tawqiyo ije kumheshima mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa masahaba kama huyu adile takuishfurahishizo kama kuwa mtu tafufulowa na ujewaye chimpendo siku ya kiyama. Nasi insha Allah china mshuhudisha mujitu kwasi chinampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, china kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlu baiti rasulillah. Hata kama amali zitu zimo taksiri mujitu sichondore Mpaka chizirakibishe kuasikiwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yingine moja katika masahaba mjana Rabi'a ibn Ka'b Chivilo al-Aslami radiyallahu anhu qala kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fautitu fa'ataituhu biwudu'ihi wa hajatihi. Mi waliko shikarataka Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwaye sula yahtawalila nasula kunchuma mahala mape mi waliko isa hadire Mtume malize kila chitu funzile mlango Mtume ingilile hadire mi qalbi taikumpa kivukira nyumbani masu hadire ni kana taapo tuchi bardani ka Mtume sallallahu alaihi wasallam sende Mtume sallallahu alaihi wasallam kaondoka kawana haja katoa mtumika ngala mahabba hadire sendremi kawa mtume imingile haja maswahani katoa mtu khairi takobara hapo ndilani mapenzi yao mahaba yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mene hapo mambile Rabia ikoni mbona uko hapa? Mambie ya Rasulullah kile kuwawe sikile haja ka ghafla katoa mtu kutumika kalbi taikuba bakenda mipumzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile faqala li sal lomba nawe lomba kulombele nini leo dua furahile Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile naambira dua gani ni kulombele nawe kama jitu langala wajana wakoshezana mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahaba ya mujitu, mahaba ya akhira wa iliyo dunia hii ni kupitwandila sahaba kama uya sura khadira kwa dani rombera mujitu na pamuke mujitu na pawana mujitu na panumba mujitu na pafia mujitu na pamali yote sio sasa ndio kulomba. Sahaba kama huyu mambile as'aluka murafaqataka fil janna mi ya Rasulullah nasula kwa jirani meza Jannani ndombera hiyo, ndombera hiyo. Subhanallah, ngada mahaba ya mkomezepi mimali ya dunia so chitu wake wana so chitu isma chitu za dunia kakaka mimi nasula kwa jirani nawe murafaqataka menza uje karibu Jannani aw ghaira dhalika tumeambia iko mapi chitu mapisho kwa hiyo maana chitu shukuru hichi iko chitu mapisho kwa hiyo mumambire qala huwa dhaka ni hiyo tu mispendi baki kitu kingine ni hiyo tu minasulo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile hii ndiyo sababu ya mtu kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukasema sura fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, mambile zaida wa sujuda zaidi, sujuda nyingi itakuwa jirani nami siku ya kiyama Jannani, takuwa jirani nami mambile maana huyu mimi nakulombela lakini nsaida nawe sujuda nyingi, mwenye sujuda nyingi huwa jirani ya siku ya kiyama Jannani. Moja katika sababu ni kuwawe na sujuda nyingi, pete sala za sunna, sala ya duha, sala ya ishraqi, sala gala sala ya ishraqi, sala hapo moyo wakati khadara Mtume sallallahu alaihi wasallam leo watu darawa hadire mutu tahsalu sala fi jirika jamaa takikana tilo hapo takile to uradi hatta iwe takulawo baada iwe kulawo baada khadara tahsalu rak'a mbili hadire falahu ajru hijjatin wa umratin tamma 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 mujitu tampa ajri ya hijja na umra tamma kamili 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 bila kupungukia chini kila mtu usala si saa 11 itakumalizo khadara tafakata kwa nusu saa kila mtu yakugafaa hija na umra shkarata hapo moja soma Qur'ani msallam Mtume sallallahu alaihi wasallam soma istighfara manzile saa 12 dakika 10 wa huwa nazile isalla rakaa mbili la hija na umra yo lakini loka cha milioni dola 50 50 pia mujitu misikiti mpaka jirani tunasaliwa 20 tu wadiro mashaallah yala hiyo kiyama na janna tashikiwa hiyo thamani kajiwa jistasi ipendo dunia wene sula kwa hapa kimambila tu haya 50 50 hapa kila kitu mjambi hapa takaloa mpaka la meno aksani china kipenda dunia mujitu cha dunia katika Qur'ani bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa ni nakipisa mbele ipenda zaidi dunia hali akhira ndio bora zaidi na ndio ya kuwara.
Sababu ya tatu ya kuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, hakuliwani sura kama awe kuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire ni kuwawe na mtia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile sahaba zote kihadire kuleta ka hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio bila khabir takenda kwa jirani na Mtume. Je, menewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, je muntu tafanya zitu hizi takuwa jirani nami siku ya Kiyama jannani. Hadithi pokela na Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mutu ile kamtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasul Allah, ewe Mtume, inni la uhibbuk, mikupenda, hatta inni la adhkuruka, mini kwa kujisama kupendwa kukumbuka hadire chimara hadire, falaula anni ujiu fa anzuru ilayka, hadire mi ningira khalbini hufakata huya kurangala isame kupendo wapete neema wachitamana Mtume fakata kenda kumwona sinasi leo ataka usizizini mujitu tunachona insha Allah taala tasasi kutoka duniani mujitu tunashika tabia nasi timuone Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mujitu tunashika tabia huko akhera tiwe naye jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwambie Rasulullah, mi chiwami kutamania ukakata huya kuona, lakini muruku na kunublo ni kwawe siku ya kiyama daraja itakuwa iru minami sikhudirki khadira kuona itakuwai. Mtume sallallahu alaihi wasallam mamere hadire sahaba huyu, falam yarudda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayhi shay'an, Mtume kamjiba. Isa adile baada hapo, faanzala Allahu azza wa jalla, sinasula kwa nani jirani mujitu ade sinasula kwa jirani na Mtume wekawa mpenda silowa murugu mene Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba huyu mene waliko sahaba na kuwala kila kitu mene khumishire maskini mababa nini mambe nina khublo murugu gani nayo mambe murugu ya Rasulullah ami nayo walelo chukutabana fakata kuona lakini oko daraja itakuwa ilu kwa mis khadir khudirka hiyo na kunubla misna khadira wa kupumzika mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam renzire kamujitu subhanahu wa ta'ala yaita kujibo mujitu chileta aya imfurahishizo sahaba huyo na ifurahisho nasi adire wa man yuti'i llaha war rasula muntu tamti'u mujitu amrize takutiu Mtume sallallahu alaihi wasallam zairo nazo faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim takuwa na waje watu mujitu neemeshezo nani minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina awote tukwa na watu wema china Sheikh Aweso, china Saidina Abubakari, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashuhadai china Saidina Hamza, china Saidina Ali na mitume wengine, Mtume Adamu na Mtume Nuhu, Mtume Ibrahimu. Mtii mujitu subhanahu wa ta'ala, mtii Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati qadara wewe uko duniani, ondoka wewe katika taa ya mujitu na mtume we, siku ya kiyama takuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni moi katika sababu ya tatu. Sababu yale kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni husnul khuluq, tabia fanya sura, tabia na jiraniyo, limilo na wantu, limilo na ahliyo, limilo na mkeo, kila moyo limilo na sura. Masha Allah, watu kama usipoa oyo limile tu ni dhahabu, sikupe chitu kama sura, salamu yetu ni mali takasa watu na wengine takasa, subhanallah, oyo mara moto vijisijisi, waliyadhu billah, ni hatari. Isa katika hadithi imo katika Tirmidhi, Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu, na kuhata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabakum minni manzilan ama majlisan yawm alqiyama, muntu takuwa nakpendwa zaidi nami na muntu takuwa karibu nami siku ya kiyama. Ni kwa sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam adire ahasinukum akhlaqa, takwata uje tafungo ningi, takwata uje tahsalo ningi, uje akhlaqi itakuwa sura. Inma bu'ithtu liutammima makarim alakhlaq, timiza watu tabia zao zinawe sura. Hiyo ndiyo mujitu ndresero isadire Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moi katika sababu kuwa jirani na Mtume, pendo zaidi na Mtume siku ya Kiyama, Ni kuwawe na tabia sura watu msikitini, tabia sura wawe tukonana naye mpe salamu isa sura wawe jirani zo siwe kakawaje watu wallahi mimi janaza ya sirashe wallahi mimi ndikana nawe duniani hata akhira sikubarabishi wewe jisi wengine sawa na adabu janna chingirawe mitakulawa takhamiro subhanallah takenda katika jahannam. Subhanallah limi ili natumiloa haya tena Mtume sallallahu alaihi wasallam nako hadire huyu ni wangu mpendo tuko jirani nami na ujewami tamkahato siku ya kiyama takuwa baidi nami. Ni nani hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wa inna abghadakum ujewami tamkahato kama ruhu tamkahato wa ab'adakum minni majlisan yawm alqiyama takuwa baidi nami siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi athartharuna walmutashaddiquna ni awa qalu ya Rasulullah nani awa? Qal almutakabbirun, watu wenye kibri. Kibri na kuniwa mimi nani mi isokhadira khuseta zeta mi khadira khutara khufunga kwa jisi mi adire siku ya kiyama takahatoa zaidi na mtume takuwa baidi na mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya tano ya mtu takuwa jirani na mtume sallallahu alaihi wasallam ni kafalatul yatim, mtu takurehmo wana wa yatima, takuondoko takurehmo wana yatima na hata kijana chimoyo kishtara wawaifile hana nguo za Idi wawaifile ni mana mkulo ama ni mana wa muno wawe na mtaya nakenda naye msikitini na mkabila kakawana o nakenda naye nafutika naye chiwawe mtuke mahala nampeleka nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na kuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kusho sharti na wale ahlio mara Islamu tu maana Islamu Muhammad hadire ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna mina muntu takuondoko msimamiro mana yatima hajaze hadire takuwa kama za hizi ziwili jirani katika janna. Hizi ndizo sababu za kuoa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire wa ashara bisababati wal wusta, za hizi zake ziwili hadire wa faraja bainihima bainahuma hadire zilawanganiza za hizi ziwili Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ni hiyo inshallah taala. Shikoma wakati kazi na chisheni inshallah. Sababu ya sita kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam inshallah sakineza baada ya adhan inshallah. Naam, katika hizo sababu za mtu kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama chizitukurile tano sababu katika sababu ikumi, sababu ya sita itakufanya wewe kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kukorsha wanashke wawili, inawe ni mbujazo amani wanashkeo inawe kwa korsha kaandira ya dini tamridhisho mujitu mpaka kuwapeleka katika nyumba yao ya halali kadini wapeshero adire siku ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam takuwa naye jirani. Hadithi yake adire man kana lahu ukhtani au bintani, mtu takuwa na mbujaze wawili ama takuwa na wanashke wawili, fa ahsana ilayhima, takuwa tendo wema, takuwa fanyizo mema, takuwa langalo, takuwa risho, takuwa po ije, takuwa somesho isa sura mpaka takuwa ingizo nyumbani kao kahalali. Maana zamani hata wanashke wachizikuwa hai wachizikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam adire, lakini mtu takuondoko tamnangalo mpaka tamigizo katika nyumba ya halali. Kuntu ana wa huwa fil jannati kahataini, mtu kama oya atakushona shike wawili mpaka takuingizo nyumba yao halali kadini sasura ademi naye katika janna itakuwa kama za rais wili. Masahaba wengine ya Rasulullah, kwa mtu na mwanashike moi naye mambili hata kama aina moi takenda isana chiwae na wabjana hata chiwa wewe fanyize kwa ajili ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Mujitu khupe khuene hakukoseshi nawe nani kurbelo wabjana ni Mujitu sio yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur, wa ina sulo pa vijana wa ina sulo pa wanashke. Hadithi dhukurile ni wanashke, lakini Mujitu inna Allah ala kulli shay'in qadir, sio kwa haya kurebelele na uko kwa wewe nakutoa sio jisio. Nyingine hadile sababu ya saba Ya mtu kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Alhamdulillah, chimo katika hii hadhiye ni uje mtu tamamino Mtume naye tamona. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Nangale Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardana kwa hada lazile Mtume sallallahu alaihi wasallam enzele katika maziara ya kabri ziarete, faqala assalamu alaykum dara qaumin mu'minin. Hii ndio sunna mudawe takendo katika makabri kwa salamu jisi, assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, nasi kharibu jimo katika andira sakudir kama nani, as'alu Allah lana wa lakum al-afiyah wa rasula takadira kabira hadire tume baada ya kwa salamu jisio wadadtu anni qad ra'aytu ikhwanana, na tamanire kwa min dirkamene na nduza zitu, na tamanna kwa min dirkamana na nduza za maana yake. Thumma sahaba faqalu ya rasul Allah alasna bi ikhwanik, sisi wa nduza zo. Qala bal antum ashabi, nini masahaba ya mambire wa ikhwanina alladhina lam ya'tu ba'd, tasa tawakuya wa ana faratuhum ala alhawd, mindi mina kupitwa mbele katika ibirka ya haudhi itakuwa nesho mina kwa pitila mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu hadire wechenda hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire masahaba kiubira weta kwa tamburai umatio takuwa tamburai mambire cha mtu ngamira na alama kila chitu tambura minami ummatia takuwa tambura udhu kanuru hizo mahala zao zitawado wele ghurra muhajjalin, wapanza udhu uso wao utakula wa nuru na mikono yao wazima wao utakula wa nuru hizo mahala za udhu. Hadire hizo mahala za udhu zitakuwa wa nuru utakutambura huyo ni wendibaka awaje Makristo awaje wengine wengine hawatawadhi sio, lakini Islamu hiyo mahala za udhu zitamla wa nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam chimona tuatemu na miwa mimmatia Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mi nini nduzaza au nini masahaba ya au ndiwo nduzaza wamenakhtamano kudirkamana nao, lakini wetu wawe nafanya maasia, wetu wawe nafanya mijabu miovu, wetu namtia mujitu, wetu nakuatia wazerewo, wewe nakuragisha sala, wewe nakuja haramu, wewe nakufanya dhulmu. Hal nakhtosha kwa mtume ndiye anakhtamano kudirkamana nawe? Hadisi ya kiyama takuya watu wanafakata kuya maana yubirkaya kila kitu tahsula wa iji hadiri la halumma doni doni jimara hadisi kamiloa innahum qad badalu ba'dak wabadilile jawabu ba'diwe wapotoshele kwa jawabu za ajabu. Hadiri kwa hada suhqan suhqan nondolani kitwayo nondolani spendi kuwa karibu nayo. Katika sababu ya nane mfanye mtu wae jirani na Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire ni kathratu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, takuwa jirani uje mtu msalilo Mtume kawingi ndiye takuwa jirani na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna awla an-nasi bi yawm al-qiyamati, hadire uje aula zaidi watakuwa jirani nami siku ya kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam, aktharuhum alayya salatan, awaje watakusalilomi zaidi chiona huyo sallam Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi iwa nawe kwa watakuwa jirani na Mtume. Waone awa wenzi witu sio masahaba ahli yitu watu witu mashekhi witu wala sio mwini kitu wengine katika mtu na kabati salla laki mara laki jisalla Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine mara shara alfu usulwasi nasi hapo moi chijere hizo hapo za sita zi alfu zi alfeni thalatha alfu ndio uje moyo mwambie iwe nayo nilipo unayoshinda kila kitu msalle Mtume hapo moyo kama mara 30 kama mara 30. Lakini leo subhanallah maadamu jisai bizi mashuhuri shikasa hizo huyawata batushawa ni masahaba wa malaika washkhadirayo wakati wao Mujitu subhanahu wa ta'ala shuatilina baraka. Sababu ya kenda itakufanya wewe kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam ad-du'a, romba dua mujitu kufanya jirani na Mtume, mujitu takujiba Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada hapa sahaba Ibn Mas'ud adire Ingire Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, ingire Sidina Abubakari, ingire Sidina Umari na huyu sahaba Ibn Mas'ud walikuwa nasoma Qur'ani ka sauti sura na somo yena somo lisio Mtume sallallahu alaihi wasallam adire muntu takhsulo soma Qur'ani jissa yishkizana mujitu adire nasome jissa huyu Ibn Ummi Abd, nasome huyu kama Abdullah ibn Mas'ud, nasome kama huyu jissa ishikiliza ka sauti sura. Chimaliza hadire chiwaliko hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire sal romba romba jisawe sabkio kifanywa sura romba isa mujitu ya na sura na kupe hadire chimaliza ronzere ronzere dua hadire siku ya pili Sidina Abubakari chini lilo chinuza mambie tara bishara Mtume baada ya khasa hiyo Qur'ani yako sautio sura hadire romba isawe tishie kuromba kitu mape mambie naam isa min ronzere Allahumma inni as'aluka imanan la yartad moja na kuomba kupa imani maadamu hawi murtadi halawi katika dini pa imani ya daima mpaka naweka ije la ilaha illa Allah inanrawe wa na'iman la yanfad na neema pazimaliziki moja pa neema ya mato ya mashkilo ya ije ya afia ya amani ya kila kitu hazimaliziki. Shimaliza hadire wa murafaqata Muhammadin fi a'la jannati al-khuld moja fanya jirani pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jannatul khuld. Ngala hizi ndizo zao jiromo katika sala zao, hizi ndizo sia zitazidu bado ziko zote katika sala, chimo katika biashara, chinakupakia gari, chinafanya hii, chimo katika hii ni marungo tu chishishire yako misikitini, lakini akhiri ziko jirani mujitu na chinusura na chirehema yemene tena istakabala inshallah taala. Sababu ya 10 yawe kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ittiba'uhu, kumrasha rasha sunnati. Tumechilala kakubli lawe lawe, tumechingira kakanumba kakule kubli nawe ingira, tumechilawa kakule kusoto nawe lawe kusoto, tumechingira msikitini kakule kubli nawe ingira, tumechilawa kakusoto lawa nawe chingira choroni kakule kusoto, mudae chilawo chingira kakule kubli, dua yaiti somo soma Mtume mudai na kubaro nguo chimchanza kakoro kubli, mudai na fungulo kakusoto, fungula zilatu, fungula kusoto mbele chibara ya kubli. Sunna kama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, masku chondoka chisalla muti sunna hizo ya kuwawe na kizirasha na mrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ifanywe na kurasha itakuwa ni moi katika sababu za kuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dakhabu moi zero faida ya muntu msalila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jabiri sakodhe hakie stakodhe sababu stakufanya jirani nini faida mtu msalila Mtume sallallahu alaihi wasallam? Katika faida ya kanda na kurasha amri ya mujitwe beamila ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, rashize hiyo amri ya mujitu yawe amurila hiyo. Ya pili nawe isa mujitu fanyizo na kumwafika mujitu fanyize nami na murile nami nafanya. Ya tatu malaika nao pete daraja nao kwao wa msalila Mtume sallallahu alaihi wasallam nami na kuwafika amali yao fanyo ya mujitu na murilo. Yale ni kwawe chimsalila mara moi mujitu subhanahu wa ta'ala mara 10 takupo chimsalila mara 10 mara 100 mara 100 mara 1000 chimsalila mara 1000 hadire mtu katika hadithi nyingine hafu mpaka onyesho malaika kendo jannani. Chimaliza katika faida nyingine hadire ya tano kumsalila Mtume mtu daraja ya hondolo ilu mujitu kupa daraja hasanat umpo. Chimaliza nyingine hadire mujitu subhanahu wa ta'ala humsameha madhambi 10 kwa kasara moi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam humpa ajri 10 hadire. Chimaliza nako duaye chiroba dua mudawe na kurombo dua mbele anza kasalia Mtume chimaliza maliza kasalia Mtume dua hiyo ujiboa mujitu. Alhamdulillah wa thanau lillah wa salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah chanza jisio na akhiri malizani wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dua hiyo huwa inakhbara. Chimaliza ya 10 muntu msalilo Mtume ni sababu ya kusamehewa madhambi. Muntu msalilo Mtume sallallahu alaihi wasallam Ni sababu ya kuondolewa urugue ndipo zawe nazo na murugu, na ni sababu ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Chiwawe msalle Mtume sallallahu alaihi wasallam kawingi inshallah shikovelele haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chidadharate sitimize haki ze kumpenda kuwasi china mkuza kuwasi china mamina kuwasi china mrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam china mtia chiwele hizo sababu ikumi za sichidukurilo chiwawe nazo alhamdulillah chiwawe tunazo dadharata kila mwanahtamana kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam amali hakumoi ya duniani takupeleka na fadla nkuru za kusaliliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mujitu subhanahu wa ta'ala naye kusalila kupa ajri nyingi. Tunamwomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارزقنا حسن النظر إلى وجهك الكريم ومرافقة حبيبك محمد في الجنة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.